Tatu, nishukuru sana kwa jitihada ambazo zimechukuliwa kwa vyombo vyetu vya dola, kwanza kulinda mali, lakini pia kulinda mazingira haya kusitokee matatizo mengine. Lakini kubwa zaidi tuwashukuru Yapi Markezi kwa kuleta magari. Nimepewa taarifa hapa na dasi pamoja na mkurugenzi wa utawala kutoka TRC na dokta wa Yapi Markezi kwamba wameleta magari zaidi ya gari 30, kwa maana mabasi yamechukua abiria wote waliokuwa hapo wameelekezwa Dar es Salaam kwenye safari yao. Lakini pia wale majeruhi zaidi ya 80 wote wamechukuliwa wamepelekwa kwenye hospitali yetu ya wilaya ya Kilosa, na wale ambao watakuwa critical watapelekwa kwenye referral katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Morogoro. Nishukuru sana kwa jitihada hizo. Kama binadamu, kama viongozi, lazima kitu cha kwanza kuokoa maisha ya Watanzania wenzetu, na ndio kazi ambayo imefanyika. Hatua ya pili ni kwanza sasa kurekebisha mazingira yaliyoko hapa, kwanza kuhakikisha kichwa cha train pamoja na mabehewa ya mawili yanawekwa kwenye utaratibu mzuri. Lakini pili ni kuirekebisha sasa njia yetu ya reli ya kati iweze kuendelea kutumika. Na tatu ni kujiridhisha yale mabehewa yaliyobakia yaliyokuwa kwenye treni hii, kujiridhisha kama yana ubora na hayajapata hitilafu yoyote ili yaweze kuendelea na safari. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu wa Tanzania, pamoja na wananchi na ndugu wote wa Tanzania ambao wameguswa na treni hii kwa namna moja ama nyingine, kwanza mpokee salamu za pole nyingi kutoka kwa rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Lakini pili, mpokee shukurani kwa kampuni ya Yapi Markezi pamoja na TRC pamoja na jeshi la polisi kwa jitihada kubwa za kuhakikisha tunaokoa maisha kwa kuwafikisha majeruhi kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma za afya. Pili, kuwasafirisha abiria waliobakia hapa zaidi ya 1000 kuwapeleka wanakoelekea upande wa Dar es Salaam. Na tatu, kuhakikisha sasa miundombinu ya hapa inatengenezwa, inarekebishwa ili shughuli za kiuchumi ziweze kuendelea, lakini pia kuweka mabehewa haya na vichwa katika utaratibu mzuri. Na mwisho nishukuru sana uongozi wa kata hii, uongozi wa wilaya na wananchi kwa ujumla kwa namna ambavyo tumejitoa, tumeshiriki kikamilifu na kuonyesha uzalendo wa kuipenda nchi yetu kwa kuhakikisha kila kitu kinakuwa kwenye usalama, kwa kuhakikisha hakuna mtu anayekimbilia kuja kudokoa, kwa kuhakikisha ndugu zetu waliopata ajali tunawapa kila aina ya sapoti ili kuokoa maisha yao na uhai wao na hatimaye kuwapeleka mahala ambako panastahili.